Tumaini langu, msaada ni wewe, msaada ni wewe, msaada ni wewe, Baba yangu ni wewe, Mungu wangu ni wewe, tumaini langu ni wewe. Oh, yeah.
Yo, bwana mambo vipi? Mimi wananitaga Osaman Kwedo. Behind camera ni Dekin, hii ni WA TV. Bwana, mkoa wa Kigoma ni mkoa ambao unakwenda kutoa wasanii wengi sana ikiwemo wa gospel pamoja na wa Bongo Flava. Yo, siku hizi kuna ngoma hit song ya Bongo Flava ambayo ni ya Nyago Man Bebero, It's My Time. Bwana, siku ya leo nimekuletea msanii fulani hivi Kevin Herry. Ni msanii mwimbaji wa gospel, yupo vizuri sana kwenye kipaji kizuri sana cha gospel. So tutakwenda kupiga naye mastori moja mbili tatu ili uweze kumsikiliza. Mambo ni mengi sana, kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Fanya kusubscribe, like and comment ili uwe kwanza kupata update zetu kila itwapo leo. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kevin Herry, au sio?
Yeah, Kevin Herry.
Ngoma ni nyingi sana mtandaoni YouTube au?
Yeah, yes.
So jina gani?
Kevin Herry Lilo.
Mwanzo wa kuimba tulikuwa kwenye mashindano fulani, so ilikuwa ndo the first time wewe kwanza kuimba na kujua kama una kipaji kwenye mashindano yale au vipi?
Kwanza ni wasalimu wote ambao watatazama kipindi hichi.
Yes.
Pia ninamshukuru Mungu kwa WA TV kuja na kufanya na mimi mahojiano. Cause bila nyinyi hatuwezi. Nahisi pale ndo ilikuwa ni mwanzo wa kuingia kwenye sanaa na kuonekana. Kwa hiyo pia ninamshukuru Mungu pia.
Yes, nafikiri pale ni kama sijakosea ni ngoma tatu hivi kama mbili ndo uliwahi kupiga afu ukiwa kwenye lebo yani. So changamoto zilikuwa zipi hadi ukaamua kuachana na ile lebo na kuanza na mambo yako peke yako?
Changamoto zilikuwa nyingi cause wanadamu tunatofautiana tabia. Kwa hiyo kulikuwa tabia zilipishana, lakini pia nilikuwa nikamshirikisha Mungu cause nikaona nifanye mwenyewe cause.
Sasa hivi mkoani Kigoma hapa waimbaji wa gospel ni wengi sana kiasi kwamba wanapiga vizuri, lakini tukisikia sauti yako na talent ipo vizuri sana. Unavyoona uwezo wa uimbaji wako umetokana na kipaji cha nani katika familia yenu?
Katika familia yangu nahisi mimi ndo wa kwanza nimeanza masuala ya uimbaji. Na ilikuwa kidogo ni changamoto sana kwa sababu walishindwa kunielewa. Ilipoanza mimi ndo wakafuata mdogo wangu. Kwa hiyo siwezi kusema hata hapo nyuma hakuna historia ya uimbaji kwenye familia yangu. Yeah, yes.
Yes, tunaamini kwamba kwenye uimbaji kuna vitu vingi sana, hasa uimbaji wa gospel na uimbaji wa Bongo Flava. So tunataka tujue kwa nini hauja choose kuimba Bongo Flava hadi uka choose kuimba gospel. Why?
Hakuna kitu ninaamini kama Mungu amekupa kipaji ili umtumikie. Because ninaamini hata wote ambao wanaimba vizuri kwenye Bongo Flava, kile kipaji Mungu alikuwa anampa ili amtumikie, sema yeye ameamua kutumia kwenye mziki wa kuimbia dunia. Kwa mimi ninaamini sauti Mungu amenipa ujumbe ili nimtumikie na sio kuitumikia dunia.
Yes, mtaani bwana kuna maneno mengi sana huwa inasemekana na tunasikiaga wanasema eti kwamba ukianza kuimba kwaya mwanangu malaya unaanza. Yani kanisani siku hizi ndo kuna mambo ya kama vile ya malaya malaya, so tunashindwa kuelewa. Kwako unachukuliaje hiyo neno? Mtaani wanasema hicho kitu sana.
Cause sijui kwa sababu sijawahi kuimba kwaya. Sijawahi kuimba kwaya. Kwa hiyo sijui naweza nikasemaje cause.
Hajawahi kuimba kwaya.
Yeah.
So why ilikuwaje na ukasema eti yes I know how to sing so let me get in gospel? Ilikuwaje ukasema acha niingie kwenye gospel na najiona na kipaji?
Babangu ni mchungaji, kwa hiyo cause nilijaribu kufanya Bongo Flava, nilijaribu kuandika nyimbo za mapenzi, lakini ikawa ngumu sana, akawa mzee anakataa nini, cause nilikuwa nangoja nijaribu gospel. Naona kama tunaweza kwenda hivi. Yeah.
Okay, siku hizi bwana kuna msanii anaitwa Godfrey ambaye sasa yupo Dar es Salaam anafanya kazi na Kusa. Kuna ngoma ambayo tushaona amefanya na Kusa. So wewe una lengo gani na ndoto ipi ambayo unafikiria na kuwaza kusema so one day I need to be like Godfrey? Nini ambacho ushawahi kuwaza na kufikiria?
Okay, Godfrey ndugu yangu kabisa. Tumewekwa kwenye lebo moja ya Wanandoto hapa kambini. Tuna nyimbo tulifanya wawili ambayo demo ninayo cause. Lakini sasa sijakaa nikazungumza naye kwamba ile nyimbo tuirelease. Kwa hiyo ni mtu tunazungumza naye na Mungu akitoa kibali tunaweza tukafanya vile.
Siku hizi tulikuona ulikuwa location, so ulifanya kazi na Director Woza, so tunataka tujue ngoma inaitwaje na lini itakuwa italirelease, kuirelease, yani utaipost lini? Yes.
Ile wimbo unaitwa Uinyeshe. Nimefanya na Director Woza, Mungu amenipa kibali. Next year muda ukifika nita release, nitatoa muda.
So nafikiri ulivyotoka Kigoma kuna idea nyingi ambazo ulizipata, so uliona madirector wengi na uliona kazi ni nyingi sana ambazo Kamili Nyarugusu watu wengi wanafanya wasanii. So ilikuwaje ukapata emotion gani kusema Director Woza unatakiwa kufanya ngoma yangu? Ilikuwaje hapo kati?
Nilipenda kazi, anafanya vizuri na I mean, anafanya tu kile kitu ambacho kila sehemu kinaweza mtu anaweza kaangalia akaridhika. Kwa hiyo nikaona naweza kufanya hivyo.
Kwenye YouTube channel yako kuna nyimbo ngapi zaidi sana ambazo ishakuwa video na audio
Sasa hivi kuna nyimbo 6.
ambazo zipo zinaeneza kila kitu video?
Hizo hapo ni za video tu. Au tuseme kama 4 hivi sijui. Kwa jumla ni 10.
Wengi wanasema eti kwamba Kevin Herry ni mtu ambaye anazoea sana kuimbaimba nyimbo ambazo yani akiimba anatupeleka mziki za Kongo kiasi kwamba unaimba unapeleka studio zile edition wanapiga nini mambo kama nayo. Kwako inakaje?
Ni kawaida kwangu, ni kawaida kwa sababu nikiwapa watu challenge inakuwa ni vizuri zaidi.
Tulifuatilia akaunti yako siku hizi, tumeona kuna sabu ni 500 kama 50 na ngapi hivi. So ilikuwaje? Je, una management au unajibeba peke yako mwana?
Management nilikuwa niko nao, naweza kusema kwa lugha hiyo kwamba nilikuwa niko nao, lakini pia yes nilikuwa niko nao lakini kulitokea kidogo dharura, kwa hiyo kidogo wakawa wamepaki kidogo.
Ulikuwa uko nao?
Kwa sasa hivi naweza najimanage mwenyewe.
Tunataka tujue hapo, ulikuwa kwenye lebo kipindi tumerudi kidogo, ulikuwa kwenye lebo but ulisema kulikuwa changamoto nyingi, again ukaanza mambo yako tena ukasema management zimetoka. So kuna kitu gani hadi unasema hadi hizo changamoto zitokee zaidi sana? So ni wewe au vipi, au ni watu tu wanashinda kuelewa kwenye mambo yako?
Kwanza nieleweshe kidogo hapa katikati. Kwa sababu mimi nimewekwa kwenye lebo nyingi sana. Kwa Dar es Salaam nilikuwa nipo kwenye lebo. Na ile lebo Dar es Salaam tulishindwa kuelewana kwa sababu wao hawajanipa mimi, hawakuniwekea mimi misingi. Yaani maana hatukuwekana na mimi nao mkataba. Si unajua? Kwa hiyo sasa kuna swala la malipo, walivyoona kwamba muziki umeanza kuingiza, kwa sababu nilifanya uzinduzi pale Dar es Salaam ambao kidogo uliingiza hela nyingi ya yes. Kwa hiyo sasa wakataka sasa ile hela nifanye kama sasa kuwalipa zile nyimbo, si unajua? Kwa hiyo tukawa tumeshindwa kuelewana kwa sababu mimi zile nyimbo nilitaka nifanye video, kwa hiyo nijisogeze. Kwa kutokana na ile lebo kutokuelewana nao ndo nilizaa manager kutokana na ile lebo. Kwa hiyo huyo manager sasa hivi ndo yani ndo tuseme amepaki kidogo kutokana na changamoto.
Kama changamoto ipo?
Hajaniambia, lakini ameniambia ni changamoto za kifamilia. Yes.
Vizuri sana. Safari yako ya Dar es Salaam kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam ilikuwaje?
Dar es Salaam nilienda kule cause nilikuwa nimeenda kwa matatizo fulani hivi. Nilitoroka nyumbani nakumbuka. Nilienda kwa matatizo fulani, niliona kama vile familia hainielewi hivi. Nikawa nimeenda ya. Kwa nilipofika kule nilipoona kwamba nimeondokana na yale matatizo, ndo nikaenda tu studio. Nilienda studio nikafika pale nikauliza, bana mimi nataka nirekodi, kuna wimbo nataka nirekodi, alafu nilikuwa sina hela. Kwa nilivyoingia pale akaniambia sasa unaweza kurekodi tu afu utakuja kugomboa nyimbo yako. Nilipofanya jamaa wakapenda kile nikifanya, zeno jioni wakanipigia simu, njoo kwanza studio nataka tuzungumze na wewe. Kwa nilivyoenda pale ndo wakaniambia tunataka wewe lebo hapa, kuna wasanii wanakuja hapa, kwa nikawa nipo lebo. Kwa sababu nilienda Dar es Salaam sijui naenda kwa nani. Nilifika tu kule nikaingia kwenye hoteli ambayo kila siku asubuhi nilikuwa nalipia 15,000 ile.
15,000 kulikuwa na management kubwa sana.
Hapana, nilienda Dar es Salaam sina meneji kabisa. Nilienda kule niko na laki 4. Kwa hiyo laki 4 ile ndo nilikuwa ninakaa pale nalipia nini, naangalia naanza mazingira vipi kujitafuta, yes. Kwa hiyo nilipoona lebo imenipokea, nafanya nyimbo kwa wakati, nikawa napambania muziki.
Mara poof management inakuja Kamili Nyarugusu. Yes, kutoka Kamili Nyarugusu kuna kwambia eti bwana wewe kuimba mziki toka nani Dar es Salaam au achana mambo ya Kigoma, shuka nani camp. Kwa kuitakaje?
Itakuwa ngumu kwa sababu nilivyoenda huko nimekaa, nimekuja nikaangalia, nikasema sio kwamba hapa nyumbani hawafanyi muziki. Kwa Kuna watu ambao wanafanya muziki Dar es Salaam lakini hawafanyi muziki kama unaofanyika hapa nyumbani. Lakini hapa nyumbani hakuna vyombo vya kumtangaza msanii akaenda. Japokuwa kuna sasa hivi kuna vyombo ambavyo vinajaribu kufanya hivyo. Lakini kuna zile TV ambazo unaweza ukaongea nao tu, bwana mimi kuna nyimbo yangu nataka mnipigie ndani ya wiki nzima. Unaona? Washangaa wiki nzima unakuta nyimbo yako inapigwa kwenye hiyo TV, unaona watu unashangaa hata watu ukipita mahali wanakushangaa nini. Kwa hiyo kuna vyombo hapa kabisa vinatangaza, lakini pia kule kuna vyombo zaidi ambavyo vinaweza vikamtangaza mtu.
Lion B, so na relationship au sio?
Yeah, yes.
Kuna undugu hapo.
Yeah, kweli.
So unavyohisi kipaji cha Lion B kinaendana na wewe au vipi?
Dogo pindi, yani dogo alivyoanza, mimi ndo nilimhamasisha sana, nikamwambia mbona kama una kitu unaweza kufanya na watu wakapenda. Kwa hiyo mara kwanza kwanza alichukua kama mtani mtani hivi, lakini nikawa tena namwambia uende studio. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona kabisa kuna kitu ndani yake, yes, anaweza kuwafikia watu wengi zaidi.
So tunataka tujue sasa kwenye safari yako ya mahusiano ya kimapenzi, au sio? Vipi, are you bachelor or ushakuwa kwenye mahusiano ya kusema ushakuwa na mtoto, mambo kama nayo?
Hapana, hapana, naweza kusema hapana kwa sababu imekuwa ni ngumu sana, na focus sana na masuala ya muziki. Kwa sababu najua nikiingia kwenye mahusiano yenyewe pia na majukumu, utatakiwa ufanye hiki hichi, ufanye hichi, ufanye hichi.
Masuala
Kwa hiyo nahisi kama yanaweza kanipeleka nje ya huduma sana.
Why sasa? Kwa nini?
Kwa sababu unajua mapenzi inahitaji kwanza utake care muda wako. Kuna muda unatakiwa uchat na mwanamke, muongee. Pia bado kuna mahitaji, yawezekana anahitaji labda vitu fulani nini, unatakiwa ufanye hivyo. Of course mimi hela yangu sasa hivi nafikiria nifanye kitu. Bana niongeze hivi niende studio. Au nifanye hivi nifanye ka video hapa. Ama nifanye hivi ili TV fulani nani. Kwa hiyo hata hiyo hela kidogo nimpatie mwanamke inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hayo majukumu siyawezi kwa sasa hivi.
Uinyeshe mvua. So ile ngoma tumeona aliye mix na kurekodi ni Marking. Afu ni producer hapa kwetu. Why wajengiza nani pale Kigoma nini?
Making ni tulitoka naye mbali sana. Kwa hiyo sikutaka kumuonesha kwamba nimemdharau. Japokuwa maproducer wengine ambao nimefanya nao humo nilituma data Dar es Salaam. Lakini Making sikutaka kumuonesha kwamba nimemdharau kwa sababu najua alikuanzia. Mimi ndo tulimpampisha sana, oh mwanangu mbona kama unaweza hivi. Kwa hiyo nilitaka nilikuwa najaribu kwa Making lakini siamini kama hii kazi tumefanya huko. Kwa hiyo alifanya vizuri sana kwa hiyo.
Tuende kwenye kitu cha kukopi. So haujawahi kukopi msanii kwa kama real model?
Obby Alpha ndo role model wangu ambaye kwa namfuatilia usiku na mchana. Yeah.
Na Uinyeshe inaendana na wimbo fulani hivi wa Obby Alpha wa nimelia sana nimechoka. So ilikuwaje tukaleta idea kama zile?
Mara kwanza nilivyoenda studio, nilienda studio bila wimbo kabisa. Lakini nilipofika studio nikamwambia Making, baba nataka unipigie beat kama lile la Niokoe. Yaani beat kama tu lile afu mimi nitatafuta ideas. Kwa hiyo nilienda bila nyimbo lakini nilienda na idea ya ile beat kwanza. Kwa alipofanya nikawa nimepata ile Uinyeshe Mvua.
Nipo tofauti wa Marking na Stino, maana ndo madirector maproducer wanaopiga sana ngoma za gospel. Nipo direct utofauti wao hapo.
Tofauti wao sijafanya kazi na Stino. Kwa hiyo nitaweza shindwa kusema hapo.
But mixing yake unasikia na kugusa kwake unakuona.
Making na appreciate kwa sababu ndo mtu nimefanya naye.
Yes, Abdallah ni mwanafunzi wa Marking, au sio?
Yeah, yes.
Siku hizi Basco Boy amepiga ngoma pale, Lion B sio Basco Boy tena, ndogo amechange name. So amepiga ngoma pale kwa Abdallah. Mixing ulionaje na kwenye ugongaji wa beat umesikiaje, na utofauti uko wapi wa Marking na Abdallah?
Nadhani Abdallah ile pale safari yake ameanza, ndo mwanzo ameanza cause kazi hazikosi kasoro. Nilipenda sana mixing, amefanya vizuri sana. Changamoto tu kubwa ambayo nimeiona ambayo cause anaweza kuirekebisha kwenye swala tu la beat. Kuna sehemu, kuna maeneo yani ameenda wrong, hajajaza vitu ambavyo vinaweza vikaleta ile ladha. Kama alivyokuwa na ahidi pindi dogo alikuwa anarekodi, kuna vitu alikuwa anavipiga mdomoni. Nasema kweli kio bro kikiingia hicho itakuwa ni kali sana, lakini kwenye beat hajaviweka. Kwa hiyo kuna namna tumeona vitu vimemiss sana. Yeah.
Ulivyokuwa Dar es Salaam hakuna kipindi uliwahi kupata nani ile bahati ya kumwona Obby Alpha, mkapiga story yeye, mkaongea mambo kama naye?
Obby Alpha ni my brother kabisa.
Shoga kumiti naye.
Tumekutana sana Mlimani City. Mara nyingi hata nilivyokuwa huko amenipigia simu, mbona dogo hutoi nyimbo tena, umekaa kimya mdogo wangu, nini shida? Naambia bro, mazingira magumu. Kwanza ashia kunipigia simu siku moja usiku, akaniambia, nilimpigia simu asubuhi, akaniambia sijui sasa hivi nipo naenda sijui kwenye nani, kwenye mkutano. Kwa hiyo sasa jioni yake usiku ndo akanipigia simu sasa, akaniambia nitajaribu kuangalizia watu ambao wanaweza wakakubeba, kwa sababu naona kama vile una kitu afu watu hawakuzingatii. Nikasema kwa Ndabrigi nitashukuru sana, lakini mpaka hivi hajawahi kunipa mrejesho.
Unajua kumshtua labda kumwambia vipi, mbona umekaa kimya blaza? Yeah.
Nilimstua kwenye namba mpya, kwa hiyo kidogo alipanic. Unajua mtu unamstua kwenye namba mpya. Akaniambia mimi sio namba yako, mimi namba yako nimesave, sasa unanistuaje kwenye namba hii? Kwa hiyo kidogo alipanic, akaniambia subiri, kuna sehemu naenda. Hii niko ndakupigia kwenye namba yako. Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijawasiliana naye tena.
Nionyeshe, uinyeshe kipindi uliipiga, uliingiza studio, uliwahi kumtumia shot nani kipande fulani kumsikilizia nini?
Uinyeshe nimekuja kuifanya pindi simu yangu, yani namba za yeye OB Alpha nimepoteza. Maana baada ya pale nilipoteza line. Kwa ndio maana nilianza kutumia namba mpya kumpigia kwa. Kwa hiyo sikuweza kumtumia kwa sababu namba tulikuwa tunawasiliana kwenye WhatsApp ndio ile ambayo imeilibiwa kwenye simu, unajua. Kwa hiyo nilishindwa kufanya hivyo kwa sababu asingenijibu. Yaani kuna watu wanawajibu afu kuna watu wengine hawajibu. Kwa hiyo mimi naye ningeona kama huyu kama ni mtu mtu tu kwa sababu ile namba hajaisave.
Twende kwenye outfit, yani tukisema outfit kwenye maana nyingine nataka kumaanisha out of your business ambao ni uimbaji. Una business ipi nyingine ambayo nakuingizia mambo kama nayo?
Mimi Kigoma ninafanya kazi ya uwakala. Dar es Salaam nilikuwa nafanya kazi ya kuuza nguo. Na post nguo, pia ninauza nguo, yani ndio kazi zangu ambazo
Hivi wewe mshiriki wa kanisa gani?
kwa hapa nyumbani. Hapa nyumbani mimi ni mshiriki wa Ebeneza.
Hivi kwa hapa nyumbani kwetu akikwambia utaje wasanii waimbaji wa gospel 10 au tuseme 5, tupunguze 5, unaweza kaanza na nani?
Ambao wanafanya vizuri.
Ya wanaofanya vizuri.
Kwanza nianze na Lion. Lion anafanya vizuri sana sana. Japokuwa hata watu hawajasikiza nyimbo zake lakini anafanya vizuri.
Yes.
Ya pili naweza nikasema ni Israel.
Israel.
Israel, yes, anafanya vizuri japokuwa sasa hivi sijui. Pamoja na Fisto. Yaani hao ni watu ndio watu ambao sisi nawajua zaidi. Yeah, yes.
Watu tatu ndio umetaja. So kwa nini hujaanza na Fisto kwa wa kwanza hadi ukaanza kwa Lion B?
Nimesikia kazi zake, nimeona anapozifanya. Japokuwa watu hawajapokea lakini zikitoka dogo anaenda kuwa mtu mkubwa sana.
Mimi nafaga nikisikia kazi ya Lion B akiwa studio nasemaga eti labda wewe ndo unagusaga zile nyimbo namwandikia. So ukweli uko wapi hapo rafiki yangu?
Lion amekuwa ni mtu ananishirikisha na mimi kwa sababu ni kaka yake ananishirikisha, bwana hichi kiko hivi kiko hivi. Pia kwenye nyimbo zake anakosea Kiswahili, labda Kiswahili kimekaa vibaya namkosoa, namuweka sawa. Kwa hiyo namnyoosha, yani sio kwamba nyimbo zote nimeandika, cause yeye anakujaga na idea yake tayari ishakuwepo. Kwa hiyo kuna maneno mimi natoa kwamba mbona maneno hayaleti ile move ya nani ya muziki, yani hayaleti ile ladha ya muziki. Kwa hiyo kuna vitu navitoa naviweka ili kuleta ladha ya.
Oh, so wewe mtoto wangapi kwenye familia?
Mimi ni mtoto wa saba.
Mtoto wa 7. Miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 22.
22. Kwa nini wasanii wanapenda sana kuminimize miaka?
Sijui lakini mimi nimeongea really yani.
Hiyo ndio real.
Yeah.
Oh, vizuri sana mwanangu. Kwenye swala nzima la shule vipi, ulimaliza au ndo hivyo wasanii ndo ulisikiaga ile kauli ya kusema eti da wasanii tumalizaje bwana twende zetu huko?
Shule, swala la shule ilikuwa ni ngumu kwa sababu muziki ulikuwa kichwani, unajua. Mwalimu anaweza kawa anafundisha afu mtu unakaa huko darasani unaandika mashairi tu. Kwa hiyo ilinishinda sana.
So mwanangu, nafikiri tumeshukuru sana kwa kuwa nasi, kwa kujoin pamoja. So neno la mwisho kwenye media yetu ya WA TV.
Bwana, mimi naitwa Keyvin Herry, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninapatikana kwenye digital platform zote za muziki. Andika Keyvin Herry utanipata. Pia ninawashukuru WA kupiga story na mimi, na pia ninaendelea na tamani tuendelee kuwa hivi kila siku, muendelee kusupport kila mwana gospel ambaye atakuja, kwa sababu naona TV nyingi ambazo zipo hapa nyumbani zinawasupport watu wa upande wa pili. Kwa sababu gospel hawazingatiwi sana.
Lakini naamini mkizingatia gospel kuna vitu vizuri pia ya itakuwa ni vizuri sana.
Kabla tujafunga kipindi chetu, tunataka tujue unavyohisi na kuona maono ngoma ya Nionyeshe, mapokezi yatakuwaje? Mapokezi.
Nyeshe ya Lion.
No, nionyeshe, uinyeshe, sorry, uinyeshe ni ngoma yako ambao soon ushafanya video.
Okay. Naendelea kumwomba Mungu, naendelea kumwomba Mungu. Kuna nyimbo niliyoiwekea matumaini sana kutokana na uzuri wa wimbo. Nikategemea kwamba utapokelewa na watu wengi. Kumbe Mungu alikuwa anauandaa kwa ajili ya watu wachache sana. Kwa hiyo inawezekana anaionyesha Mungu akawa anaiandaa kwa ajili ya watu wengi au akawa ameiandaa kwa ajili ya watu wachache. Kwa hiyo inaomba Mungu tu mapenzi yake yatimizwe katika wimbo.
Thanks sana, ulikuwa nami ni Ozaman Kwedo. So behind camera ni Dekin kama nilivyokujuza, usahau kusubscribe, like and comment. Yes.